Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ni mwema kila wakati, na leo ametupa neema ili tuweze kukutana katika kipindi hiki. Nami ninakukaribisha katika kipindi hiki, uwe nami ili tuweze kujifunza neno lake Mungu ili liweze kutusaidia katika maisha yetu. Na leo nimekuletea neno linalosema uponyaji huanzia ndani ya mtu. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mungu anataka kusema na nafsi yako juu ya afya yako au juu ya kazi yako na juu ya maisha yako na juu ya familia yako na juu ya yote yale ambayo unayahitaji katika maisha yako. Na kwa nini ametuletea ujumbe huu unaosema kwamba uponyaji huanzia ndani ya mtu? Kuponywa sio lazima uponywe ugonjwa, na hata nafsi inaweza ikapata shida na matokeo yake maisha ya mtu yakawa yameharibika. Kwa hiyo uponyaji tunaozungumzia hapa ni uponyaji wa nafsi, uponyaji wa maisha, uponyaji wa familia, uponyaji wa kazi za mikono ya mtu na uponyaji wa afya. Katika kila eneo ambalo unahitaji Mungu aingilie kati, ndilo ambalo Mungu anataka kusema nawe juu ya maisha yako siku ya leo. Na kwa nini tumepewa ujumbe kwamba uponyaji huanzia ndani ya mtu? Ni kwa sababu tatizo lolote ambalo asili yake ni nguvu za giza huwa linaanzia ndani ya mtu, kwenye nafsi, na baadaye ndio hujitokeza kwa nje. Namaanisha kwamba nafsi ya mtu ndio inalengwa na kupokea ile nguvu ya uharibifu au nguvu ya lile tatizo, na matokeo yake lile tatizo sasa ndio linakuja linajitokeza katika mwili, iwe ni ugonjwa au mvurugano katika familia au mtu tu kuharibikiwa katika maisha yake. Tatizo huwa linaanzia ndani. Na ndio maana kuna watu wengine unakuta kabla tatizo halijatokea huwa analiota kwenye ndoto. Anaweza akaliota hata mwezi au siku kadhaa kabla, alafu baadaye tatizo lile linajitokeza. Pale alipokuwa ameota ile ndoto, ina maana kwamba ile nguvu ya kumsukuma kwenye lile tatizo ndio ilikuwa nafsi yake imekutana naye wakati huo. Na ndio maana huwa tunashauriwa hata unapopata ndoto mbaya ni vizuri kupinga au kukataa ili tatizo lile lisitokee katika mwili, kwa sababu ile nguvu inakuwa bado haijapata nafasi katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona tatizo linatokea ambalo asili yake ni nguvu za giza, ujue kwamba hilo tatizo halijaanza siku hiyo, lilishakutana na nafsi yako kabla haijatimia kwa nje au kabla halijatokeza kwa nje. Kwa hiyo ili kupona au ili kufunguliwa, huyo mtu inahitaji nafsi yake kwanza ikubali kufunguliwa na iwe tayari kupokea uwezo wa Mungu wa kumfungua lile tatizo. Ndio uzima utokea au badiliko utokea katika maisha ya mtu huyo, kwa sababu nguvu ya uharibifu huondolewa na nguvu ya Mungu peke yake, sio maneno matupu. Lazima nguvu ya Mungu ihusike. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya maombi, maana yake tunamuomba Mungu aachilie uweza wake au nguvu yake ya uponyaji au nguvu yake ya ufunguo, ili mtu huyo aweze kupokea uponyaji au aweze kufunguliwa. Lakini nafsi ya mtu ikiwa imekataa au ikiwa inakataa au inapingana na lile neno linaloshuka kuisi neema ya Mungu ishuke kwa mtu huyo, ina maana huyo mtu si rahisi kufunguka au si rahisi kufunguliwa kupitia neema ile ya Mungu ambayo inashuka kwake, kwa sababu anakuwa kama vile amelikumbatia lile tatizo alafu amekataa uwezo wa Mungu kushuka kwake kuingilia kati. Anatakiwa kwanza akubali kutoka nafsini mwake au kutoka moyoni mwake na si mdomoni tu, kwa sababu Anayemfungua mtu sio mwanadamu, anayemfungua mtu ni Mungu mwenyewe, ila mwanadamu yeye anakuwa kama mwakilishi kumwomba Mungu au kusihi neema ya Mungu ishuke kwako. Kwa hiyo wewe unapokuwa moyoni umekataa, lakini kwa nje unakubali, ni rahisi kwa nje kumdanganya au kuonekana umemdanganya yule ambaye anakuombea au anakuelekeza kufungua moyo wako mbele za Mungu. Lakini yule mtu atakapokuwa akiomba, neema ya Mungu haiwezi kushuka kwako, kwa sababu Mungu akikutazama moyoni mwako au akikutazama moyo wako au fikra zako au fahamu zako, anaona kwamba umekataa. Ndio maana unaweza kukuta kuna mtu mwingine anaombewa lakini hafunguki. Wengi wao, sio wote, lakini wengi wao unakuta ni kwa sababu anakuwa amekubali kwa nje kwa sababu ya aidha familia au watu wanaomzunguka au jamaa au marafiki ambao wamemshauri kwenda pale kwa ajili ya kufungulia. Kwa hiyo anakuwa kama vile anawaridhisha kwa nje, lakini kwa ndani amekataa. Sasa Mungu akitazama nafsi ya huyo mtu anaona moyo wake haujafunguka. Kwa hiyo Mungu anakuwa hashushi ile neema. Yule mtu anashindwa kufunguka au anashindwa kufunguliwa kwa sababu yeye mwenyewe anakuwa amelikumbatia lile tatizo na anakataa uwezo wa Mungu. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba nifanye nini ili moyo wangu uwe tayari au nafsi yangu iwe tayari au nafsi yangu iweze kufunguka ninapokutana na neema ya Mungu, basi niweze kufunguliwa kirahisi. Jibu ni kwamba unatakiwa kulipinga na kulikataa tatizo. Katika maandiko matakatifu ya Biblia, kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo unapokuwa unalikataa tatizo, unapokuwa unalipinga tatizo, lile tatizo linakosa nguvu. Unajua mtu anaweza akawa amekaa na tatizo kwa muda mrefu, inafikia kipindi anaona lile tatizo lake kama ni sehemu ya maisha yake, na akili yake inakuwa haikubali kwamba lile tatizo linaweza likaondoka au likamwachia. Lakini ukijifunza kulipinga, ukijifunza kulikataa, lile tatizo linakosa nguvu katika nafsi yako na linakosa nguvu katika akili yako. Kwa hiyo neema ya Mungu inaposhuka kwako, unakuwa unafunguka kirahisi sana. Kwa hiyo unatakiwa ulikatae, hata kama unaliona ni gumu kiasi gani, hata kama unaliona ni kubwa kiasi gani, hata kama unaliona haliwezekani kiasi gani. Hatua ya kwanza unatakiwa ulikatae lile tatizo. Ukilikataa kwa kinywa chako na nafsi yako baadaye inapokea ule uweza na nguvu, na baadaye basi neema ya Mungu inaposhuka kwako inakukuta uko tayari. Na pia tukumbuke kuwa hata katika maandiko matakatifu imeandikwa, Yesu alipokuwa akiponya watu, kuna baadhi ya watu wengine alikuwa akiwauliza kwamba unataka nikufanyie nini? Mfano mzuri ni katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 46 hadi 51, imeandikwa habari ya kipofu mmoja aliyeitwa Bartimayo, ambaye mwana wa Timayo. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao Yesu aliwauliza kwamba unataka nikufanyie nini? Sio kwamba Yesu alikuwa ajui kwamba huyo mtu anahitaji kupona, ila alimuuliza ili yule mtu akiri kwa kinywa chake na moyo wake uwe tayari neema ya Mungu ishuke kwake. Sio wote alikuwa anawauliza kwamba unataka nikufanyie nini. Kwa hiyo yatupasa kutambua kwamba unatakiwa kufungua moyo wako na nafsi yako, na ulikatae tatizo, usilihesabu kwamba ni sehemu ya maisha yako, na uwe tayari kufunguliwa, naye Mungu atakufungua kupitia yule ambaye amemchagua yeye. Na hata kama una ndugu yako, jamaa au rafiki yako ambaye unaona anahitaji neema ya Mungu, kwanza mwambie au mshauri ajifunze kulikataa lile tatizo moyoni mwake, sio mdomoni tu, akili yake ilikatae lile tatizo kwanza. Hapo ndipo hatasumbuka sana, kuhangaika sana kwa kupata kufunguliwa. Nikwambie mwana wa Mungu kwamba hakuna linaloshindikana kwa Mungu.
Kwake yeye Mungu yote yawezekana, na ndio maana akaitwa Mungu. Ila tatizo wanadamu huwa wanakatishwa tamaa na hushawishiwa kukataa kupokea uponyaji wa kufunguliwa kwa kuambiwa kwamba hili tatizo haliwezekani. Kwa hiyo ile akili ikishakubali kwamba hili tatizo haliwezekani, haliwezi kuondoka, haliwezi kupona, ni gumu sana, limeshindikana. Yaani hapo sasa ndipo huyo mtu anakuwa amejifungia yeye mwenyewe au amejifungamanisha yeye mwenyewe na tatizo. Lakini kadri atakapokuwa akisikia maneno ya kumtia moyo na kumshawishi na kumwambia kwamba unaweza kufunguliwa, na yeye nafsi yake na akili yake vikikubali, mtu huyo kufunguliwa inakuwa ni rahisi sana, neema ya Mungu inaposhuka au inapokuja kwake. Mungu alilijua hili kwamba wanadamu huwa wanasongwa sana, na ndio maana katika maandiko matakatifu kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, maandiko matakatifu yameandikwa hivi: niko mlangoni nabisha hodi. Si kwamba kuna siku Yesu au Mungu atakuja kwenye mlango wako wa kibinadamu agonge kama mwanadamu anavyogonga, bali hiyo kusema kwamba niko mlangoni nabisha hodi, anamaanisha lile neno linabisha hodi katika mlango wa fahamu zako. Kwa hiyo ukifungua moyo wako kwa kulipokea lile neno na kulikubali, ndipo hapo inahesabika kwamba umeufungua mlango wa moyo wako. Basi mimi ninakushauri, hebu fungua mlango wa moyo wako ili neema ya Mungu ipate kushuka kwako. Tatizo lako sio gumu kama vile unavyofikiria. Tatizo lako ni jepesi, na Mungu aweza kukufungua kwa neno moja tu. Unaweza ukafunguliwa. Hata Yesu alikuwa hawaponyi watu kwa maneno mengi. Akisema nataka takasika, mtu anapona. Kwa hiyo neno moja tu linaweza kukufungua endapo utafungua moyo wako, endapo utafungua fahamu zako na kukubali Mungu aingilie kati juu ya tatizo au kile ambacho kinakusumbua. Basi mwenye masikio na asikie, ili asiendelee kukaa kifungoni au asiendelee kukaa kwenye mateso, wakati Mungu wetu yupo na yu tayari kutupigania. Nami nakuombea kwa Mungu wetu atupae neema kwa jina la Yesu Kristo. Upewe neema ya kufunguliwa na kuuona uwezo wa kimungu katikati ya maisha yako, katika yote yale ambayo unahitaji Mungu aingilie kati. Na zaidi ya yote uweze kudumu katika uweza huo wa Mungu na ulinzi wake Mungu. Amina. Basi karibu tena wakati mwingine tutakapopata neema tena ya kujifunza jambo jingine ambalo yeye Mungu atatuongoza. Ulikuwa nami mtumishi wa Mungu Winifrida Vitus. Asante.